Wazi. Niko hapa, uniguse Bwana, moyo wangu wazi. Wewe ni mtakatifu Bwana Yesu Kristo, tunakuabudu Bwana, wewe ni mwema sana. Asante Bwana Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa neema hii uliyotupa, ee Bwana. Asante Bwana Yesu. Nyumba ya sala kwa mataifa yote, tunafanya ibada zetu mahali hapa kila siku ya Sabato kama hii kuanzia saa 4 mpaka saa 6 mchana. Pia tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neema aliyotupa. Tuna TV station zetu mbili. Ya kwanza inaitwa Top Gospel TV ambayo tumeweka mafundisho ya Kiingereza, na ya pili inaitwa Top Gospel TV Swahili ambayo ina mafundisho ya Kiswahili. Kwa hiyo unaweza ukaingia YouTube ukaandika Top Gospel TV au Top Gospel TV Swahili kwa ajili ya mafundisho ya Kiswahili, nayo utapata neno lenye uzima na tena Injili, kwa kuwa Bwana Yesu ametupa neema ya kuihubiri na tena Injili nyakati hizi za mwisho. Asante sana Bwana Yesu Kristo. Pigie Yesu makofi. Haleluya.
Amen.
Ni wakati wa ushuhuda wa kushuhudia matendo makuu ya Mungu. Kama una ushuhuda, unaweza ukaja mbele kushuhudia mambo makuu ambayo Mungu amekutendea kwa kupitia madhabahu hii ya nyumba ya sala kwa mataifa yote, au kwa kupitia watumishi wa Mungu madhabahuni hapa. Ushuhuda ujenga, ushuhuda uinua, ushuhuda ni kumwambia Mungu asante na kumwambia Mungu tenda tena kwenye maisha yangu. Baba, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako, kwa kutupa pumzi ya uhai, kwa kutupa neema ya kusimama na ya kusonga mbele na ya kuvuka kwenye majaribu yote na kila hatua tunayopitia. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni, na shukurani zetu zote tunakurudishia wewe Bwana, kwa kuwa bila wewe sisi hatuwezi. Asante Bwana Yesu, tunakushukuru kwa jina lako. Amen.
Amen.
Wakati wa kumtolea Mungu sadaka na matoleo, kama unahitaji bahasha, unaweza ukanyosha kidole, ukanyosha mkono, na watumishi wa Mungu watakuhudumia kukupa bahasha ili uweze kuficha sadaka yako humo, kwa kuwa Mungu wetu anaona sirini. Kama una sadaka yako tayari, unanyosha, unashika mkono wa kuume, unainua juu tunapokwenda kusoma neno la Mungu, na ninasoma neno la Mungu la kusindikizia sadaka hii kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 mstari wa 2. Ninasoma kwa jina la Bwana Yesu Kristo. Naanzia mstari wa kwanza. Palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtaua, mchaji Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Akaona katika maono waziwazi kama saa 9 za mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana, Akaogopa akasema, kuna nini Bwana? Akamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za Mungu. Twende mbele za Mungu kwa ajili ya kushukuru kwa ajili ya sadaka zetu. Baba anasema asante kwa ajili ya sadaka hizi. Asante kwa neema hii uliotupa kuja mbele zako na sadaka hizi. Nami sasa kwa nguvu na mamlaka ya jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti, ninazikomboa na kuzisafisha na kuzitakasa sadaka hizi kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Nazitenga na maagano yote ya pesa, chuma ulete, ufilisi na vunavuna. Nami ninafuta serial namba za kipepo, ninafuta chapa, ninafuta ishara na alama zote za kipepo kwa damu ya Yesu Kristo Nazareti. Baba, tazama yako mengi tulionena kwa kupitia sadaka hizi, nami ninakuomba utujalie sawasawa na haja ya mioyo yetu kwa ajili ya utukufu wa jina lako, e Bwana Yesu Kristo. Nami ninabakisha uthamani wa sadaka hizi kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni kwa kanisa lako na kwa watumishi wako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Amen.
Amen. Amen.
Asante Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru.
Umetenda maajabu, tunakushukuru. Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru. Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru.
Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru. Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru. Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru. Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru. Bwana Yesu,
Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru.
Bwana Yesu,
Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru.
umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru. Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru. Ewe Yahweh,
Umetenda maajabu, umetenda maajabu, tunakushukuru.
ewe Yahweh,
Umetenda maajabu,
La Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa damu ya Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu,
Yanawezekana, yote yawezekana,
kwa nguvu za Mungu,
yote yawezekana,
kwa neno la Mungu,
yote yawezekana,
yanawezekana,
yote yawezekana,
yanawezekana,
yote yawezekana,
yanawezekana,
yote yawezekana,
yanawezekana,
yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Inawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kufika mbinguni inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kushinda dunia inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa damu ya Yesu yote yawezekana.
Kushindana dhambi inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kuishinda dhambi inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kumshinda shetani inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kuwa mkamilifu inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kwa jina la Yesu,
Yote yawezekana,
kwa damu ya Yesu,
yote yawezekana,
kwa nguvu za Mungu,
yote yawezekana,
kwa neno la Mungu,
yote yawezekana,
inawezekana,
yote yawezekana,
kwa damu ya Yesu,
yote yawezekana,
kwa neno la Mungu,
yote yawezekana,
kwa jina la Yesu,
yawezekana,
kwa jina la Yesu,
yote yawezekana.
Kunena kwa lugha Yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Lugha za wanadamu zinawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Lugha za malaika zinawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kuponya magonjwa inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kukemea mapepo inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kuponya magonjwa inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kufufua wafu inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kushinda ya dunia inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Kufanyika mwanafunzi inawezekana, kwa jina la Yesu yote yawezekana.
Yanawezekana, yote yawezekana, kwa damu ya Yesu yote yawezekana.
Kwa jina la Yesu,
Yote yawezekana,
kwa damu ya Yesu,
yote yawezekana,
kwa jina la Yesu,
yote yawezekana,
kwa damu ya Yesu
yote yawezekana,
inawezekana.
Yote yawezekana,
Hakuna lililo gumu,
yote yawezekana,
inawezekana,
yote yawezekana,
inawezekana.
Inawezekana,
Kutembea na Mungu,
yote yawezekana,
kuishi na Mungu,
inawezekana,
kuishi bila pepo,
yote yawezekana,
kwa jina la Yesu.
Yote yawezekana.
Asante Bwana Yesu. Thank you, Jesus. Heshima na utukufu ni vyako Bwana Yesu Kristo.
Heshima na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Heshima, heshima na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Ulitutoa duniani, umetuosha Bwana kwa damu yako. Heshima,
Heshima
na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Heshima, heshima na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Unaokoa, unaponya, unajaza Roho Mtakatifu. Heshima,
Heshima
na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Bwana, uhimidiwe. Ulikausha bahari ya Shamu, Israeli wako wakavuka. Heshima,
Heshima
na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Umetuokoa, umetuponya, umetujaza Roho Mtakatifu. Heshima,
Heshima
na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana. Matendo yako ni ya ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Heshima,
Heshima
na utukufu Ni vyako Bwana, matendo yako ni ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Heshima,
Heshima
na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana, matendo yako ni ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Heshima na utukufu ni vyako Bwana Yesu Kristo. Wewe umetuokoa Bwana, umetuponya magonjwa na umetujaza Roho Mtakatifu. Bwana Yesu, unatulinda kwa nguvu zako, umetuepusha na mabalaa, nuksi na mikosi. Bwana, umetuzingira kwa damu yako Yesu Kristo. Tunakuinua mahali hapa, tunasema heshima na utukufu vikurudie wewe kwenye kiti chako cha enzi, kwa kuwa wewe ni mfalme wa wafalme na wewe unatawala. Bwana Yesu, tumekabidhi maisha yetu kwako, kwa kuwa maisha yetu yakiwa kwako yanakuwa salama. Bwana Yesu Kristo, heshima na utukufu ni vyako Bwana. Heshima, utukufu ni vyako Bwana Yesu Kristo. Haleluya! Heshima
Heshima
na utukufu na sifa vyote ni vyako Bwana, matendo yako ni ajabu. Ubarikiwe Baba, uhimidiwe. Heshima, utukufu na sifa ni vyako Bwana Yesu Kristo. Tunakurudishia sifa, utukufu na heshima kwenye kiti chako cha enzi cha mbinguni. Haleluya.